Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, saa chache tu baada ya taarifa kuenea kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua ni mgonjwa, sasa bunge la Seneti limeweza kupiga kura ya kusema kwamba litaweza kuendelea na kikao cha kuweza kumng'oa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba mwendo wa saa 8 taarifa ziliweza kuibuka kwamba sasa Rigathi Gachagua ni mgonjwa na ameweza kupelekwa hospitalini, na kwa hivyo itakuwa vigumu sana yeye kuweza kutoa ushahidi wake mbele ya bunge la Seneti. Hata hivyo, yule ambaye ni wakili wa Rigathi Gachagua, namzungumzia Paul Muite, alisema kwamba Rigathi Gachagua ataweza kutoa taarifa mwendo wa saa 11, ambapo tulikuwa tunatarajia kwamba huenda Rigathi Gachagua angeweza kurejea kwenye bunge la Seneti na vikao hivyo kuweza kuendelea. Lakini baada ya ngoja ngoja, bunge la Seneti wameweza kungoja hata wakaweza kushindwa kuendelea kungoja, na wakasema kwamba sasa huenda vikao hivyo vikaweza kuahirishwa. Lakini taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wabunge wamesema, ama wale ambao ni maseneta wamesema kwamba wataendelea na vikao hivyo, wakisema kwamba lazima waweze kuamua ukweli wa mambo siku ya leo. Ikumbuke kwamba wale ambao ni mawakili upande wa Rigathi Gachagua wameweza kujiondoa kwenye bunge la Seneti. Hii ni baada ya yule ambaye ni spika wa bunge la Seneti, namzungumzia Amason Kingi, kuweza kusema kwamba vikao hivyo vitaendelea kama kawaida. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba uamuzi unafaa kutolewa wakati ambapo Rigathi Gachagua mwenyewe hayuko, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo baadhi ya Wakenya na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda Rigathi Gachagua anafaa kuweza kujiuzulu mara moja, lakini sasa Rigathi Gachagua anavyoonekana ni kwamba yeye amesema kwamba yeye ni mgonjwa na kwa hivyo vikao hivyo vinafaa kuweza kusimamishwa mara moja, lakini bunge la Seneti limesema kwamba linaendelea na hivyo vikao. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba wabunge ama wale ambao ni maseneta wanafaa kuendelea ama kutoa uamuzi wakati ambapo Rigathi Gachagua mwenyewe hayuko?